Assalamu alaikum mtazamaji wa Channel 10, karibu sana. Kwanza kabisa nikutakia heri ya mwaka mpya 2017. Tunakutana tena hapa katika kipindi kizuri, kipindi cha Nyota Zenu, kipindi ambacho kujia kila siku za Jumatatu toka mwaka jana mpaka mwaka huu, bado ni Jumatatu tu saa 2:30 usiku, kipindi cha Nyota Zenu. Mimi naitwa Nor Isa wa Suleiman, niko naye bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein. Tumekutana hapa 2017. Maalim amebadilika kweli kweli, kulingana na mwaka wenyewe pia umebadilika. Leo anatupa utabiri wa jumla wa mwaka huu 2017. Staili yetu tofauti kidogo. Unachagua namba kama kawaida kati ya namba 1 mpaka 9. Alafu bingwa huyu yuko hapa yeye kukujuza jinsi gani basi unaweza ukafanya mambo mbalimbali kulingana na wakati, muda utakavyokuruhusu katika mwaka 2017 ili uweze kutimiza malengo ambayo utakuwa wewe umejiwekea. Mimi namkaribisha yeye atueleze mengi tu mapya ya mwaka 2017 katika Nyota Zenu. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya, kwanza kabisa nikutakie kila la heri katika mwaka huu mpya wa 2017. Najua mwaka jana ulikuwa na changamoto nyingi sana ambazo ulikumbana nazo na una malengo ambayo umejiwekea katika mwaka huu wa 2017 ili kuweka maisha yako yawe mepesi na kutekeleza mambo yako yawe katika hali ambayo unayotaka wewe. Pole kwa yale yaliyokutokea mwaka jana na hongera kwa kile ambacho ulichokifanya mwaka jana, na vile vile nikutakia kila la heri katika mwaka huu wa 2017. Na leo tunaanza kivingine, kipindi cha kwanza, kwa sababu ni kipindi cha kwanza katika mwaka, tunaanza kivingine. Nitataka uchague namba yoyote katika namba 9, kati ya namba 1 mpaka namba 9, halafu nitakupa utabiri wako kwa ujumla kwa mwaka huu wa 2017 kwamba mambo gani ambayo unatakiwa uyafanye au uyape kipaumbele au uyape changamoto ili uweze kurahisisha mambo yako au malengo yako ambayo ulikuwa umejiwekea. Kila mwaka unapoanza unakuwa una malengo fulani ambayo unadhamiria kuyafanya. Kama umeyatimiza mwaka jana, ahlan wa sahlan, lakini kama ulikuwa hujatimiza, basi utataka uyatimize katika mwaka huu ambao unaoanza hivi sasa. Sasa wewe chagua namba yoyote kati ya namba 1 mpaka namba 9, halafu nitakwambia. Na katika sehemu ya pili vile vile nitakwambia mwaka huu umeanza siku ya Jumapili, na mwaka ukianza siku ya Jumapili kuna kitu gani ambacho utegemee kukiona au mambo gani ambayo yanaweza yakakutokea. Sasa basi, kama ikiwa umechagua namba 1 katika namba 1 mpaka namba 9, kama umechagua namba 1, huu ni mwaka mzuri kwako kulipa madeni. Kama ulikuwa unadaiwa au ulikuwa na mambo ambayo ulikuwa unatakiwa uyafanye au ulikuwa na madeni ya watu, basi huu ni mwaka mzuri wako kulipa madeni na kutimiza ahadi ambazo ulizowapa watu fulani ambao hujazitimiza. Kama una ahadi ambazo uliwapa watu mwaka jana na hujazitimiza, basi jaribu kuzitimiza katika mwaka huu. Na inaonekana umekawia kufanya hivyo kutokana na shida ya kifedha au kutokana na matatizo ya kifedha ambayo yalikuwa yanakukabili au matatizo ya kifamilia, ndio maana umeshindwa kutimiza mambo hayo. Sasa lipa madeni na timiza ahadi ambazo ulizokuwa umewaahidi watu ambao ulikuwa uzitekeleze mwaka jana. Hiyo ni kama ikiwa umechagua namba 1. Kama umechagua namba 2, mipango yako ya kutafuta pesa ambayo ndio maadhimio yako katika mwaka huu, au kugawa zile zilizopo ili zikidhie matumizi yako, inaonekana kwamba inaweza ikakuletea shida, kwa sababu pesa hizo zinaweza zikawa hazitoshi. Hizo pesa ambazo unataka kuzifanyia mipango yako zinaweza kuwa hazitoshi, na watu wanaohusika hawawezi kukuelewa, kwa maana kwamba unataka labda kuwapa watu, lakini watu wale hawawezi kukuelewa. Sasa ukitaka mambo yako yasiharibike katika siku za usoni katika mwaka huu, basi usikubali kubishana nao hao watu ambao wale unataka kuwafanyia mambo yako. Kwa hiyo katika mwaka huu ni mwaka mzuri kwako ikiwa hutokuwa mbishi au hutobishana bishana na watu na mambo yako ukayafanya kulingana na vile watu ambavyo wanavyokuhitajia wewe kufanya. Hiyo ni kama ikiwa umechagua namba 2. Kama umechagua namba 3, Huu ni mwaka wa shughuli nyingi. Mwaka huu utakuwa ni mwaka wa shughuli nyingi, na itabidi utenge wakati wa kutosha, kwa maana uweke muda wa kutosha ili kuzitekeleza shughuli zako hivyo ipasavyo, kwa manufaa yako mwenyewe binafsi. Vinginevyo usipoteze muda wote na watu wavivu, kwa maana kwamba mwaka huu ukimwona kwamba mtu ni mvivu, basi usikae naye yule mtu mvivu, ama wale wasiokupa mawazo ya kukunufaisha. Huu mwaka ni kwa changamoto kubwa ambayo inakupa kama umechagua namba 3. Ukiwa unakaa na mtu mvivu, unamwona kwamba kabisa huyu ni mtu mvivu, basi usikae naye. Lakini vile vile watu ambao wasiokupa mawazo ya kukunufaisha, ukaona kama mawazo yale ni ya kukupotosha au kukupeleka sehemu ambapo sipo, basi usikae naye yule mtu wala usishirikiane naye katika jambo lolote. Kwa hiyo kama ukiwa umechagua namba 3. Kama ukiwa umechagua namba 4, mambo yako mengi hayatokamilika ipasavyo kwa sababu unayafanya au utayafanya kwa pupa. Mambo yako mengi yanaweza yasikamilike ipasavyo kwa sababu mambo hayo inaonekana kwamba unaweza ukayafanya kwa pupa. Sasa usiwe na pupa sana. Tulia, chukua wakati wako, chukua muda wako, chukua time yako, fanya mambo yako polepole, na ikibidi umakinike. Na nikisema umakinike kwamba kuwa makini kabisa katika kile ambacho utakachokuwa unakifanya, kwa sababu mwenda pole hajikwai. Fanya mambo yako pole pole kabisa, wala watu wasikuharakishe. Ukiharakisha mambo katika mwaka huu wa 2017, basi utakuta kwamba mambo yako mengi yatakuwa yanakwama na mishughuliko yako mengi itakuwa haenda, kwa sababu papara nyingi za bure hazikupeleki popote na hauwezi kupata manufaa yoyote ambayo unayotarajia kuyafanya katika mwaka huu wa 2017. Hiyo ni kama ikiwa umechagua namba 4. Kama umechagua namba 5, mambo yako ya kifedha yanaonekana kwamba yatakuendea vizuri. Kama umechagua namba 5, mambo yako ya kifedha ambayo ulikuwa umeyapanga katika mwaka huu yanaonekana kwamba mambo hayo yatakuendea vizuri kabisa, na ni kama kupumua hewa safi, kwa maana ya kwamba baada ya kupata hewa mbaya mwaka jana, basi mwaka huu unapumua ile hewa safi. Maanake ulikuwa unavuta carbon dioxide, sasa hivi mwaka huu utakuwa ni mwaka ambao utakuwa unavuta oxygen, maanake hewa safi. Lakini utakachokipata usile peke yako, usile peke yako, kula na wengine, na pia jaribu sana kulipa madeni yako. Kama ulikuwa na madeni, watu walikuwa wanakudai, jaribu sana kulipa madeni yako. Halafu kumbuka waliokufaa ulipokaribia kuzamishwa na maswaibu, kwa maana kwamba wale waliokufaa mwaka jana wakati ulipokuwa na matatizo, basi jaribu kuwakumbuka wale katika mwaka huu ambapo wewe sasa mwaka huu utakuwa uko katika hali nzuri na maisha yako yatakwenda katika vizuri. Lakini kumbuka tu mambo yako ya kifedha yanaonekana kwamba yatakuwa mazuri sana mwaka huu, na kile ulichopanga au maazimio yako yatakuwa vizuri sana. Hiyo ni kama itakuwa umechagua namba 5. Kama utakuwa umechagua namba 6, rafiki yako au rafiki zako au jamaa zako au washirika wako walikuwa wamejitenga na wewe kitambo kidogo, watakufikiria kwa wakati huu. Wale watu ambao mwaka jana walikuwa wamekutenga, wamekuweka pembeni, mwaka huu inaonekana kwamba watu hao watakufikiria, kwa maana ya kwamba kama walikuwa na jambo wanataka kukupa, au labda walikuwa wanataka kukupa kazi, au walikuwa wanataka kukupa kitu, basi watu hao watakufikiria vizuri kabisa, kwa sababu mambo yao yamewaendea vizuri. Sasa wanataka wao ili mfurahi pamoja. Mwaka jana mambo yalikuwa sio mazuri sana kwao, ndio maana wakawa wanakutenga tenga. Lakini mwaka huu sasa mambo yao yamekuwa mazuri, kwa hiyo wanataka mfurahie pamoja. Na wakikupigia simu au wakikutafuta usiwapuuze, maana ulikuwa wamekupuuza mwaka jana, sasa wakikupigia simu unasema ah, bwana ya nini? Alikuwa hanitaki wakati ule, kwa nini hanitaki wakati huu? Hapana. Akikupigia simu pokea simu yake, akikutumia ujumbe zungumza naye na usimpige chenga. Mtafute, muonane, na utapata manufaa makubwa sana katika mwaka huu wa 2017 kama ukiwa utashirikiana nao. Hiyo itakuwa ni kama umechagua namba 6. Kama ukiwa umechagua namba 7, basi kuna mtu au jamaa yako ana shida kubwa sana ya pesa. Kuna mtu au jamaa yako ana shida kubwa sana ya pesa, na atakutafuta akikuomba msaada. Atakutafuta katika mwaka huu akikuomba msaada. Inaweza kuwa mwezi huu wa Januari, mwezi wa Februari, mwezi wa Machi, mwezi wa Aprili, au wakati wote tu. Hiyo ninakupa clue katika mambo yako ambayo yatakutokea. Au atakupigia simu kukuomba msaada. Ni bayana kwamba huwezi kutatua shida za mtu huyo.
Huwezi kabisa kutatua shida zake moja kwa moja kadri ambavyo hali yako ilivyo. Lakini kuna neno wanasema kenda fumbata si kumi nenda rudi, kwa maana ya kwamba hata mawazo yako utakayompa yule mtu ya kumtoa pale alipokuwa na matatizo yake, basi yanaweza kumsaidia yeye kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida, na hiyo itakusaidia na wewe vile vile kufungua milango yako ya bahati, na mambo yako yatakwenda katika hali nzuri, na mishughuliko yako itakuwa katika mipangilio ile ambayo unayoitaka. Kwa hiyo akikutokea mtu au akitokea mtu akataka msaada kutoka kwako, basi msaidie yule mtu, hata kama ikiwa huna pesa, basi msaidie kwa ushauri, msaidie kwa mawazo, msaidie kumliwaza, basi utaona kwamba mambo yatakuwa mazuri sana. Hiyo itakuwa ni kama umechagua namba 7. Kama utakuwa umechagua namba 8. Namba 8, kazi unayofanya kwa wakati huu ni muhimu sana, au utakayofanya kwa mwaka huu itakuwa ni muhimu sana kwako na kwa jamaa zako. Kwa hiyo itunze hiyo kazi yako. Hiyo kazi yako ulikuwa nayo, kama uko kazi serikalini au katika shughuli zako za binafsi, basi itunze kazi hiyo kwa vyovyote vile, usije ukaipoteza, kwa sababu kuna dalili ya kuweza kuipoteza kazi yako. Kwa hiyo itunze kazi yako, usije ukaipoteza. Wengi hawakutakii mazuri kwa sababu wanajua kwamba ukipata wamepata. Watu wengi hawakutakii mazuri, kwa hiyo wanajua kwamba ukipata wewe basi wamepata wao. Kwa hiyo sasa unachotakiwa kufanya ni kwamba hicho ulichokuwa nacho au hiyo kazi uliokuwa nayo iangalie vizuri, iangalie kwa macho mawili hiyo shughuli yako, ikiwa ni kazi yenyewe ya serikali au ikiwa ni kazi yako binafsi au ikiwa ni shughuli yako ya kibiashara, basi iangalie vizuri sana, hiyo kazi itaweza kukusaidia. Hiyo ni kama umechagua namba 8. Na kama ikiwa umechagua namba 9, basi wewe nikwambie tu kwamba wafanyakazi wenzako hawatakuwa na raha nawe. Huu ni mwaka ambao uwe makini sana. Kama unafanya kazi serikalini au katika shughuli zako za mambo binafsi, wafanyakazi wenzako hawana raha na wewe, lakini hakuna anayekula njama au atakayekula njama dhidi yako. Pamoja na kwamba kutokukupenda au kutokukutaka, lakini hakuna ambaye atakayekula njama dhidi yako. Utawaambia mambo na watakuwa wanakutazama tu. Kila jambo utakalokuwa wanakuambia basi watakuwa wanakutazama tu au watakuwa wanakupuuza tu, lakini hakuna msaada ambao unaweza kupata kutoka kwao, kwa maana ya kwamba huwezi kupata msaada wote. Ujijue tu kwamba mwaka huu 2017 utakuwa uko kivyako. Hata ukitaka msaada kutoka kwa mfanyakazi mwenzio hupati, ukitaka jambo lolote kutoka kwa mtu wako karibu huwezi kupata. Kwa hiyo utakuwa kivyako. Sasa jijengee mazingira ya wewe kuweza kuwa peke yako katika mambo yako ambayo unayotaka kuyafanya. Kwa hiyo huo ndio utabiri wako wa namba ambao tumeanza nao katika mwaka huu kwa mwaka 2017. Hayo ni mambo nimekupa general, kwa maana kwamba kwa ujumla wake, kwa ujumla wake. Lakini katika kipindi kijacho tutakuwa tunaingia sasa personal, ambayo ni jambo ambalo linakuja linakuhusu wewe moja kwa moja, kuhusu masuala yako ya wewe mwenyewe, kazi yako, maisha yako, afya yako itakuwa namna gani. Kama nilivyoahidi huko nyuma ni kwamba vipindi hivi sasa vinakuja ili uweze kujua. Leo nimekwambia tu kwa sababu kila kipindi kinapoanza tunakupa utabiri wako wa wiki, lakini leo nimebadilisha kidogo, nimekupa utabiri wako wa mwaka ili ujue mwaka huu utakuwa namna gani. Na hayo niliyokuambia ni mambo ambayo yatakutokea kweli na utayaona. Kwa hiyo uyazingatie. Kama nimekupa onyo kuhusu jambo fulani, tekeleza jambo lile. Na kama nimekuambia ufanye jambo fulani, basi fanya jambo lile. Utaona kwamba mwaka utakuwa mwepesi. Kama nilivyosema, kuna wengine mwaka jana 2016 ulikuwa ni mwaka mzito kwao, na huu mwaka 2017 wameadhimia au wamedhamiria kwamba mwaka huu uwe mwepesi ili mambo yao yaende vizuri. Kwa hiyo niwatakie kila la kheri. Na wale ambao mwaka jana ulikuwa mwepesi kwao na mwaka huu wanataka uwe mwepesi zaidi, kwa hiyo vile vile mambo hayo niliyokuambia kinyota ni mambo ambayo ukiyafanya basi yatakufanya kwamba mwaka wako utakuwa mzuri na utakuta kwamba umefika mwezi wa Disemba kwa urahisi kabisa na mambo yako mengi yanaweza kuwa mambo mazuri. Kwa hiyo utabiri wako ndio huo, nikutakia kila la kheri katika mwaka huu wa 2017.
Na imani umesikia mengi sana yanayohusu 2017 kutokea kwake bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein. Amekueleza jinsi ya kujipanga, jinsi ya kujiweka sawa, jinsi ya kupambana jinsi ya kufikia malengo yako 2017. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Nyota ni elimu ya sayansi ambayo inatumika dunia nzima. Kila mtu katika dunia akitaka asitake, aamini au asiamini, atakuwa amezaliwa katika mojawapo ya nyota 12 zilizopo. Nyota hizo zina athari kubwa sana katika maisha yako, hasa ukienda kinyume na matakwa ya nyota hiyo. Mfano, ukifanya biashara ambayo sio ya nyota yako, biashara hiyo itaathirika. Au ukimchukua mpenzi ambayo sio ya nyota yako bila kujua, basi mtapendana, lakini mwisho utakuwa mbaya. Au ukifanya mambo ambayo nyota yako haikubaliani nayo, basi mambo hayo yatakwama na utajiona una mkosi. Nimeandika kipeperushi hiki kidogo ili kiweze kuwasaidia kufahamu kwa undani kuhusu nyota yako, mambo yanayohusu nyota hiyo, ikiwemo siku yako ya bahati, rangi ya bahati, namba ya bahati, nani wa kushirikiana naye kimapenzi, kikazi, kibiashara, jiwe gani uvae, manukato gani yanakufaa, mafusho ya nyota yako, mambo muhimu ya kufanya, kipaji chako, mambo ya kujiepusha nayo, chakula chako, magonjwa yako, mpaka nchi za kukaa kama una uwezo. Naamini kwamba maelezo utakayopata katika kipeperushi hiki basi ukiyatekeleza yatakusaidia sana. Na kipeperushi kinapatikana ofisini kwangu kwa bei ndogo tu, kwa hiyo unaweza ukakipata kipeperushi hiki kupata maelezo zaidi kuhusiana na nyota yako. Ukiwa una tatizo lolote linalohusu nyota yako, kama kuondoa mikosi, kupata mafanikio unayoyadhamiria kuhusu kazi, mambo ya mapenzi, mambo ya ndoa, biashara, safari na kushinda mashindano ya aina yoyote, njoo unione ofisini kwangu Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kagera na Matombo, karibu kabisa na hospitali ya Ekenywa.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumatatu saa 2:30 usiku. Mimi naitwa Nur Isa wa Suleiman. Niko na bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein. Yuko hapa kutujuza mambo mbalimbali kuhusiana na mwaka mpya kabisa wa 2017. Na sasa anatupa utabiri wa jumla wa mwaka huu, hasa ukianza na siku ya Jumapili. Nini tutegemee? Kitatokea nini katika mwaka huu 2017? Lakini nani atahusika? Tutajikinga vipi na majanga yatakayotokea? Hayo yote bingwa huyu yuko hapa kutujuza kwa urefu kabisa kwa mwaka huu mpya kabisa wa 2017. Mengi yapo yatatokea, tunajikinga vipi sasa? Anatueleza hapa. Karibu Maalim.
Haya, tuende katika awamu ya pili ya kipindi chetu na tuko katika mwaka 2017 ambao ni mwaka mpya kabisa, wanasema brand new. Leo kama ni siku ya pili au siku ya ngapi? Manake mwaka mpya kabisa ndio tunauanza. Sasa ukianza mwaka lazima ujue kitu gani cha kufanya ili mwaka uwe mwepesi. Sasa huu mwaka umeanza na siku ya Jumapili. Na hii nataka kufundisha ili uweze kujua kitu gani ambacho kinaweza kikakutokea au mambo gani ambayo unaweza ukayafanya yakafanya mwaka wako ukawa mwepesi. Mwaka huu umeanza na siku ya Jumapili, kwa maana kwamba tarehe 1 ilikuwa siku ya Jumapili. Jumapili inatawaliwa na sayari ya jua au wanasema Shams. Sayari ya jua ina mambo yake, nitakuelezea hapo baadaye, lakini Jumapili inatawaliwa na sayari moja tu ambayo ni sayari ya jua, kwa sababu hizi sayari kama ilivyopangiliwa na mpango wa nyota, mpangilio wa kinyota, ziko sayari kama 7, zingine zimegundulika, lakini ziko sayari 7 ambazo sayari hizi kila moja inakuwa ina mpango wake. Lakini Jumapili inatawaliwa na sayari ya jua. Jua maanake kuna sayari mbili ambazo sayari hizi zinakuwa ziko nyota moja moja tu, kwa maana ya kwamba sayari ya jua halafu na sayari ya mwezi ambayo nyota yake inakuwa ni nyota ya Kaa. Sasa hizi mbili peke yake ndo zinakuwa zina, lakini sasa hii ambayo tunaizungumzia ni sayari ya jua. Sasa kama inatolewa na sayari ya jua, kuna mambo ambayo yanaendana na mambo yale. Kama mimi utabiri wangu ambao nataka kukupa hivi sasa, mwaka ukiwa umeanzia siku ya Jumapili kama tulivyoanza mwaka huu, basi mwaka huu utakuwa baridi. Na nikisema baridi, sio kwamba baridi ya hali ya hewa baridi. Okay, hiyo itatokea. Na kweli mtasikia kuna sehemu zingine kutakuwa baridi mpaka italeta madhara kwa watu, pamoja na kwamba inayotawala ni jua au sayari ya Shams, lakini baridi itakuwepo katika sehemu nyingi za dunia, na hata katika nchi yetu hapa kutakuwa kuna baridi kali Ambao baridi ile inaweza kuleta madhara hata katika sehemu ambazo watu wanakaa katika sehemu za kule ambazo kuna baridi baridi kule, basi baridi itakuwa kali zaidi. Watu wa nyanda za juu kusini, kuweni na tahadhari sana kuhusiana na baridi. Kutakuwa ni mwaka wa baridi sana, ambao baridi ile itakuwa na madhara. Lakini vile vile baridi katika mambo, kwa maana kwamba mambo yatakuwa ya polepole, mambo yatakuwa yanakwenda polepole, kwa maana kwamba mishughuliko aidha ya kisiasa au ya kikazi au ya kibiashara itakuwa inakwenda polepole. Hakuna rabsha, ile rabsha ya haraka haraka au hakuna uharaka wa mambo. Hata serikali zitakuwa zinafanya mambo polepole, unaiharakisha lakini inakuwa inafanya mambo polepole. Kwa hiyo mjue tu kwamba mwaka huu mambo yatakuwa yanakwenda polepole. Ubaridi wa mwaka huu basi utafanya kwamba mambo yatakuwa yanakwenda polepole. Unaweza hata wewe mwenyewe unaweza ukafanya jambo lako afu lile jambo likachukua muda mrefu kuweza kulifikia. Sio jambo linafanyika leo alafu unataka lifanyike leo alafu likafanyika leo ile. Kwa hiyo ubaridi wa mambo, kwa maana kwamba mambo yatakuwa yanakwenda polepole. Hakuna rabsha ya mambo wala hakuna uharaka wa mambo. Lakini huu vile vile ni mwaka ambao wa kijicho, watu kuoneana kijicho, kwa maana ya kwamba husda zile, chuki binafsi za watu na vifo vingi vya viongozi, watu wanaotambulika au vifo vya viongozi vinaweza vikatokea, hasa viongozi wa kisiasa au watu kuuana. Ndiyo maana ya sayari hiyo ikiwa mwaka umeanzia siku ya Jumapili, kwa sababu nyota hii inatawala masuala ya siasa. Kwa hiyo viongozi wa siasa watahusika sana, aidha katika kashfa au katika vifo au kupata maajali au kupata mambo ambayo yanaweza yakawatokea, ambayo mambo yale yakaja yakawashtua wengi. Patakuwa na ugumu wa mambo, patakuwa na ugumu wa mambo kwa sababu ya ugumu wa jua lenyewe. Kama unavyoona jua ni kali, na ukikaa katika jua basi ile jua linakuchoma. Sasa kuchoma kwake kwa maana ya kwamba ugumu wa mambo. Halafu patakuwa na mabishano makubwa kabisa ya kisiasa na kijamii kuhusu mambo fulani fulani katika siasa baina ya mataifa mbalimbali mbali, na hasa nchi za Kiarabu na kwa maana ya kwamba watu weupe na weusi. Na vile vile naweza nikasema nikatabiri panaweza pakatokea vita, unasikia bana, kati ya watu weupe na watu weusi, kwa maana ya kwamba ugomvi ukatokea kati ya kundi moja na kundi lingine, watu weupe na watu weusi. Kwa hiyo haya mambo yanaweza yakatokea. Mambo ya kidini katika mwaka huu yatakuwa mepesi sana, mambo ya kidini au mambo ya kiroho. Hata wewe kama ikiwa labda unaona kwamba jambo lako haliendi au mambo yako haendi, basi mrudie Mungu wako kwa mujibu wa imani yako, basi utapata wepesi fulani, kwa maana kwamba ni wakati muafaka hivi sasa kukimbilia katika masuala ya kidini au mambo ya kiroho. Kama ndio Muislamu basi nenda msikitini, kama ni Mkristo basi kimbilia kanisani unapokuwa kwamba unaona kwamba mambo yako yamekwama au mishughuliko yako inakuwa haiendi. Mwanzo wa mwaka utakuwa mzuri. Mwanzo wa mwaka tunapoanza miezi ya mwanzo mwaka utakuwa mzuri, hasa kimazao katika masuala ya kilimo na hasa mazao ya nafaka. Mwaka huu tutegemee kupata mazao mengi sana ya nafaka, na kama ikiwa unalima ngano basi mtapata faida kubwa, au kama ikiwa unalima mchele basi ujue kwamba mtapata faida kubwa sana katika mazao hayo. Kwa hiyo ni ushauri wangu tu kinyota, kimbilieni katika masuala hayo. Limeni sana mchele na mambo ya ngano, basi mtapata faida kubwa sana. Halafu kuna mambo ya vijicho. Vijicho kwa maana kwamba watu kuonea vijicho. Nilisema hapo mwanzo husda zitazidi na watu watakuwa katika hali hiyo, lakini baraka vile vile zitakuwa nyingi. Baraka zitakuwa nyingi kwa maana kwamba vipato vitakuwa vingi. Halafu vile vile hii nyota inatawala masuala ya, kama nilivyosema, mambo ya siasa. Ufisadi utaongezeka hasa kwa viongozi wa kisiasa. Ufisadi utaongezeka hasa kwa viongozi wa kisiasa, na ninazungumzia general, kidunia. Kidunia ufisadi utaongezeka hasa kwa viongozi wa kisiasa. Manunuzi au mauzo yatakuwa mazuri, na ufisadi ule utawafanya hao viongozi wa kisiasa wakataliwe na wananchi wao. Watakataliwa na wananchi wao kutokana na ufisadi wao au kutokana na mambo ambayo watakayokuwa wakiyafanya.
Itafikia hali sasa wananchi watakuwa watasema kwamba sasa hapa imetosha. Kwa hiyo watafanya maamuzi wenyewe, na sizungumzii hapa kwetu, nazungumzia dunia nzima. Mimi natoa utabiri wa dunia. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba dunia inaweza kuwa nchi ya jirani, inaweza kuwa wapi, inaweza kuwa popote pale katika dunia. Kwa hiyo mtasikia hizi habari sana za mambo hayo, zimeshaanza kutokea tangu mwaka jana. Manake utabiri unapokuja basi mambo yanaanza kuja kidogo kidogo. Mwaka jana kwa mfano kama hivi sasa kuna habari kule Korea ya Kusini, kuna mambo ya ufisadi yalikuwa yametokea. Kuna habari nafikiri sehemu za Brazil kuna mambo ya ufisadi yalikuwa yametokea na sehemu mbalimbali za dunia. Lakini sasa mwaka huu wa 2017 haya mambo yatapamba moto au yatashika moto. Kwa hiyo yatakuwa mambo makubwa, na mambo haya yatawasababisha kwamba wananchi watawakataa viongozi wao wa kisiasa, na viongozi watakaohusika sana na mambo haya ni wanasiasa. Sasa hiyo ni kwa sababu mwaka umeanza siku ya Jumapili. Halafu namna ya pili ni ile 17. 17, 1 na 7. Ukiangalia moja manake ni nyota ya punda. Nyota ya punda asili yake ni moto. Moja ni nyota punda, na punda asili yake ni moto. Halafu ile 7 ni nyota ya mizani. Nyota ya mizani asili yake ni hewa. Kwa hiyo kuna moto, mambo ya moto tutasikia sana. Halafu kuna mambo ya hewa vile vile tutasikia sana. Halafu masuala ya vimbunga tutasikia sana. Halafu ukijumlisha ile moja ukajumlisha na 7 unapata 8. Ile 8 inazungumzia nyota ya nge. Nge manake ni mambo ya maji yatakuwa yamejificha kwa ndani, kwa maana ya kwamba kuna mafuriko yanaweza kutokea yakaleta madhara. Watu wana tahadhari sana katika safari za majini au katika safari zinazohusiana na maji, au watu wanaovua wale wavuvi tutasikia habari zao, au vita vya majini, au katika sehemu mambo ya maji maji. Kwa hiyo mambo ya moto, mambo ya hewa na mambo ya maji yatakuwa yanahusika sana katika mwaka huu wa 2017. Kwa hiyo ni tahadhari kubwa ambayo tunaweza kuwapa watu waweze kuangalia. Na sisi kawaida yetu au sisi watabiri, kawaida yetu ni kutoa onyo au kuwaelewesha watu kuhusiana na mambo fulani ambayo yanaweza kutokea. Na kazi yetu kubwa ni kuangalia nyota zimekaa namna gani. Ukishajua nyota hii imekaa vipi, basi unajua kwamba jambo hili litatokea. Sasa una wajibu wa kulizungumza lile jambo, kuwaambia watu. Sasa ni mtu haki yake, akitaka kulichukua analichukua, lakini kama akiwa halitaki kuliacha, basi anaweza kuliacha. Sikulazimishi wewe kukubali au kukataa kile ambacho ninachokwambia, lakini ni kawaida yangu, maanake au kawaida yangu, na mimi nimerithi kutoka kwa mzee wangu almarhum Sheikh Yahya Hussein kwamba alikuwa akizungumza mambo na watu walikuwa wakibisha bisha sana, lakini mwisho wake walikuwa wanaona kwamba mambo yanatokea. Lakini kwa ujumla mwaka huu ni mwaka mzuri, mambo yatakwenda vizuri, isipokuwa tu viongozi watekeleze majukumu yao ipasavyo. Wasipotekeleza majukumu yao ipasavyo, wajijue tu kwamba watu watarevolt au watakuja watapingana nao kuhusiana na yale ambayo wanaotaka na kutaka kuwaondoa kwa nguvu katika sehemu zao za madaraka ambazo walikuwa wamewapa. Huu ni mwaka moto unaweza ukawaka wakati wowote, na moto unaweza kumwaka, vita vinaweza vikatokea, au moto unaweza ukawaka, upepo unaweza ukavuma, kimbunga, kwa maana ya kwamba mambo yakatokea yale yakasababisha madhara. Vile vile mafuriko yanaweza yakatokea na yakaleta madhara makubwa kwa binadamu. Kwa hiyo ni mwaka ambayo watu wanatakiwa wawe makini sana katika masuala hayo, hasa viongozi wa kisiasa. Wasanii watahusika katika mambo hayo, madereva watahusika katika mambo hayo, lakini vile vile kwa sababu imesimama 1 na 7, ukisimama ukijumlisha pale unapata 8, basi ile 8 inasimama kama namba ya wasiwasi au kifo, kwa maana kwamba kutakuwa na wasiwasi mwingi au habari nyingi za vifo katika mwaka huu wa 2017. Kwa hiyo huo ni utabiri kwa ujumla wake ambao nimekupa, na ni mambo ambayo ukitaka kuyazingatia utazingatia, lakini kama ukiwa huwezi kuyazingatia au huyapendi, basi wewe yaache tu kama ilivyo, lakini tuone mwaka huu utakuwa namna gani. Mimi wajibu wangu ni kukuhabarisha na nimeshakupa habari, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia na utaona mambo yatakuwa namna gani.
Na imani umesikia mengi sana kutokea kwa kibingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein, hasa katika mwaka huu mpya wa 2017. Maalim kaanza kivingine kabisa, katuelewesha, katujuza, katupa nasaha zake, nini tufanye, nini tuache, ili kufikia malengo yetu ya mwaka 2017. Mimi nina imani basi utayafuatilia kwa uzuri kabisa. Lakini ikitokea hujaelewa, unaruhusiwa kumtafuta Maalim. Ukienda ofisini kwake utamkuta, lakini ukimtafuta kwa nambari za simu pia anapatikana. Lakini kama utaamua kutumia mitandao ya kijamii, huko pia Maalim utampata na utazungumza naye mengi tu ambayo unatamani yawe kwako kwa mwaka huu 2017. Lakini ujue vipi uanze, mimi nakwambia mtafute. Asante sana kwako, asante kwake Raquel, asante kwake Dodorita Makeup. Wakati mwingine, mara nyingine, bye bye.